Ingawa sitaki kuamini kwamba mwalimu anaweza akawapumzisha nje wote wawili, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Kwa hiyo kwa Mohamed Hussein, let's say akaanza Pascal Msindo, kwangu mimi hakuwezi kuwa kuna changamoto kubwa sana kwa sababu Msindo tayari kwa sasa hivi amekwisha kuprove, ingawa experience yake sio kama ya Mohamed Hussein, lakini kuna kitu ambacho unaona anakupa na unaweza ukaridhika nacho kabisa kwenye michuano yoyote ile ambayo unaenda kucheza. Lakini kwenye ule upande mwingine wa Lusajo Mwaikenda na Shomari Kapombe, the same, yeyote ambaye anaweza akaanza kati yao wawili, ingawa wanaachana kwenye level ya experience pamoja na ubora kidogo, lakini unaweza ukaridhika na kile ambacho anaweza akakupa. Kwa hiyo kwa hao wawili naweza kusema kuna hayo mazingira ya 50-50 kwamba wanaweza wakaanza au wasianze, ingawa hata wakianza inaweza kawa ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Lakini kwenye maeneo ya mbele kule ameitwa Sopu ambaye kusema ukweli nafasi yake kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo inaweza isiwe kubwa, lakini pia Idi Selemani Nado ambaye msimu huu kusema ukweli amekuwa na kiwango kizuri sana. Upande ambao anacheza kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakacheza ule upande. Kwa mfano kama let's say Clement Mzize anaweza asicheze kwenye eneo ambalo ni la pembeni, ni la striker, anaweza pia kutokea kwenye eneo la pembeni ya kiwanja. Kwa hiyo kama mwalimu atahitaji kuweza kumtumia Mzize huko, labda kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha kwenye ligi, labda anaweza akawa yuko ahead ya Nado, lakini ni mchezaji ambaye kwenye huu msimu kafanya vizuri. Kwa hiyo na yeye anaweza kaanza, lakini kwa mazingira yalivyo ya kikosi kuna ugumu huo mkubwa sana. Lakini Saadun pia kwenye eneo la mwisho hapo la ushambuliaji nafasi kwake inaweza kuwa ndogo. Anaweza akawa anapata nafasi kwa dakika chache za kucheza, lakini sio kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wachezaji kama watatu hivi wa Azam ndo ambao kuna uwezekano mkubwa wanaweza wakapata nafasi ya kuanza pengine moja kwa moja kwenye kikosi cha mwalimu. Lakini unajua kuna mechi nyingi sana. Kundi lina mechi, lina timu kama 4 nadhani. Kwa sababu kuna sisi tupo na Burkina Faso mechi tatu
Kundi lina mechi tatu.
Tuna timu tano kwenye kundi letu, kwa hiyo tutapiga game 4.
ambazo mechi 4. Maanake Burkina Faso, Mauritania, Madagascar pamoja na Afrika ya Kati na sisi. Maanake tuna timu 5, maanake mechi zitakuwa ni 4. Kwa hiyo mwalimu anaweza kaangalia, kwa sababu ukijaribu kuangalia hao wachezaji ambao nimekutajia wa Azam na wachezaji ambao wanaanza, ambao watu wanahisi wanaweza wakaanza kwenye kikosi cha Hemed Morocco, huo ubora sio kama wanapishana kiasi hicho. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaangalia tu kwamba mchezo fulani unaweza kuwa unamfaa mchezaji huyu, alafu then mchezo mwingine haumfai mchezaji huyu, na huyu mwingine anaweza akapumzika kwa ajili ya mchezo ujao.
Okay. Yote kwa yote tuwatakie kila la heri. Stars tunawapa siku 10 hizo, watakaporudi tutaendelea kuimulika michuano hii na kuangalia kikosi chetu kitakuwa kiko namna gani. Aishi Manula yuko kwenye kikosi?
Yeah.
Aishi jina lake naliona.
Aliitwa?
Yeah.
Yeah, yeah.
Yupo eh? Okay.
Kwenye kikosi kujumuisha timu ya taifa au kwenda Egypt?
Japokuwa mimi
Kwenye kikosi cha CHAN.
Kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Tanzania wani yumo.
Si yupo? Nasema hivyo kwa sababu kumekuwa na utamaduni wakati fulani wachezaji ambao ni regular ndio ambao wanakuwa wanaitwa zaidi kwenye national team. Lakini bima kocha wa timu ya taifa sikuwashangaa hata kipindi tumeenda kwenye mashindano yapi yale ambapo Manula alienda akacheza.
Ilikuwa ni kufuzu World Cup, I think.
Ilikuwa ni kufuzu World Cup
kufuzu Manula alicheza kucheza AFCON mechi na Guinea.
au ilikuwa ni kufuzu, sio kufuzu AFCON. Kufuzu AFCON.
Mechi na Guinea alicheza yeye hapo.
Yes, alicheza yeye. Alisimama na alizima vizuri tu.
Na tulipata clean sheet.
Yes.
Tulishinda ile mechi 1-0.
Kwa hiyo pengine
Golini ndo alikuwa yeye Aishi, alafu kwa Guinea huko akawa Kamara.
Kama
Kwa hiyo magolikipa wote wawili walikuwa wanatoka Simba.
Manula tuna switch sasa kutoka katika timu ya taifa, tuna switch na
Yusuf, hapo kwenye national team kwa kumalizia, mimi natamani hizi tournament ziwe za vijana zaidi kuliko wachezaji ambao tayari age yao imeenda, maveterani. Yaani natamani iwe platform ambayo itawapa nafasi vijana zaidi kuonyesha vipaji vyao. Kama nilivyosema mwanzo, unajua kuna baadhi ya tournament haitakii miguu yako yote miwili iwe kuangalia kuchukua tu kombe lenyewe. Inatakiwa ufikirie, yes, ufikirie zaidi tofauti labda na kuangalia tu mazingira ya kutoa kombe.
Uangalie na future.
Tournament kama hizi ndo baadhi ya mataifa huwa wanawapa nafasi vijana za kuonyesha personality zao, ndo hapo hapo unakuta hao vijana wanapata transfer za kwenda mataifa mengine ambayo yamepiga hatua kimpira. Japokuwa unatakiwa kutengeneza mixture fulani ambayo itawafanya pia na hao vijana pressure isiwe kubwa sana kwao. Na kwa mfano ukiangalia tu hizi tournament huwezi kuwa na baadhi ya wachezaji ambao ni wa nje, mfano kina Mbwana, kina Simon, na wale kwenye timu yetu ya taifa hao ndo wamekuwa kama mhimili wa timu yetu.
Mm.
Yaani inapokuwepo tu national team uwanjani, unajua hii kazi ni ya Samatta na Simon Msuva. Sasa wale hawapo, kwa hiyo hii nafasi inarudi kwa vijana. Kwa hiyo naamini hizi tournament tunaweza tukawapa vijana wengi kuonyesha personality zao. Mtu kama Pascal Msindo, umeona hata kwenye ile mechi dhidi ya South Africa ya kirafiki, baada ya kucheza unaona hype ambayo aliipata South Africa. Kwa hiyo tukimpa tena platform kama hii anaweza akaitumia vizuri na labda akapata platform ya kwenda mbele. Clement Mzize, ule uwezo wake ukimpa platform kama hii na akiitumia vizuri anaweza akashawishi zaidi kina Mtasingwa au kuona. Natamani hii tournament ya AFCON ya CHAN sio
Mm.
itumiwe vizuri zaidi na vijana, mbali na kuangalia namna ya kutoa ubingwa, lakini baadhi ya mataifa wanatumia platform hii kuwatengeneza zaidi vijana wao na kuwapata transfer za kuelekea baadhi ya mataifa ambayo yameendelea kimpira. Kwa hiyo natamani sana hii CHAN itumike zaidi na vijana ili kuwatengenezea link ya wao kuelekea mbele.
Mm. Okay.